Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge ameagiza makambi yote ya jeshi hilo kujidhatiti na kujitolea katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula, ambapo kwa sasa jeshi hilo limekamilisha awamu ya kwanza ya upandaji wa zao la mpunga ekari 2500 kati ya 12,500 zitakazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 8, mradi unaotekelezwa katika kikosi cha 837 kilichopo Chita mkoani Morogoro. Kutoka Morogoro, Michael Msilo anaripoti.
Katika awamu ya kwanza ya upandaji wa zao la mpunga, ambapo akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na maandalizi ya shamba kwa ajili ya upandaji, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge amesisitiza kuwa kukamilika kwa mradi huo kutachangia kwa kiasi kikubwa uwepo wa usalama wa chakula kwa nchi pamoja na vikosi vya jeshi hilo.
Kila kambi inazalisha kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kuna wengine wanazalisha mahindi, wanazalisha maharage, wanazalisha ufuta, alizeti kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kwa hiyo mwaka jana 2020 tuliweza kulima ekari 8,500. Sasa hivi tumepania ifikapo 24 25 kulima ekari 28,000. Lakini katika msimu huu tutalima ekari 8,000, no, tutalima ekari 12,000. Kwa hiyo uone jinsi gani makambi yatakavyoongeza. Tumetoka 8,500 mpaka tutafika 12,000. Kwa kila kambi inachangia katika chakula cha kwa ajili ya maandalizi ya kujilisha.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo na uvuvi kutoka JKT Kanali Hassan Mabena amesema
Ni kwamba ujenzi huo wa skimu sasa umeshafikia zaidi ya 45%, kwa maana kwamba unaelekea kwenye 48%. Kuna kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika ndani ya wiki hii ambapo zikikamilika basi 48% ya skimu hii itakuwa imefikiwa. Mabanio yote au kwa lugha ya kitaalamu wanasema intake yameshakamilika, na hata ili banio lililoko hapa nyuma yangu ni la mto Lendi ambalo na lenyewe limekamilika kwa zaidi ya 98%.
Kwa mujibu wa mhandisi Emmanuel Mwendo kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, amesema mradi unaotekelezwa ndio mradi mkubwa zaidi nchini kutekelezwa na wazawa.
Kwa hiyo ni shamba ambalo kwa kweli katika serikali au kwa jeshi wamefanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi katika kuhakikisha kwamba usalama wa chakula kwa wananchi na kwa nchi nzima pamoja na jeshi.
Kutoka hapa katika mradi wa kilimo cha kimkakati cha umwagiliaji uliopo chini ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wilayani Mlimba mkoani Morogoro, mimi ni Michael Msilo, ITV.